Sasa tuangalie taarifa inayohusu elimu ambapo huku utata wa mtaala mpya wa elimu ukiendelea, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha sasa anasema ni wanafunzi wa mwaka wa 9 na wale wa 12 pekee ambao watashiriki mitihani ya kitaifa. Magoha ametangaza haya huku kisunzi kikiendelea kugubika mtaala huu uliowaacha wadau na wazazi kwenye njia panda, kama anavyotuarifu Makori Ongechi.
Kisunzi cha mtaala mpya na utata wa mitihani ya madarasa tofauti kinapoendelea, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha sasa amejitokeza kutegua kitendawili hicho.
As government, we have decided that there will be an examination after year 9, and there will be an examination after year 12.
Na huku baadhi ya wazazi nchini wakiwa tayari wameanza kuwaandaa wanao wa madarasa ya chekechea kushiriki mitihani ya kitaifa mwezi Septemba, Magoha amekanusha kwamba watoto wa daraja la tatu watafanya mitihani ya kitaifa. Kwake bado maamuzi hayajaafikiwa kikamilifu kuhusiana na wanafunzi wa mwaka wa 3 na 6 kushiriki mitihani ya kitaifa.
So all this discourse of year 6, we are not competent enough. We have gotten a task force which is headed by Professor Fatma Chege. They are going to discuss and then advise us. And at that point, we shall be able to get back to you, hopefully before the April of next year.
Mwanzoni mwa wiki hii, Baraza la mitihani nchini KNEC lilidokeza kwamba watoto wote wa daraja la tatu wataasisiwa kwenye majaribio ya kitaifa. Mkurugenzi wa KNEC Mercy Karogo akisema majaribio hayo hayatakuwa na majibu, bali yanalenga kuwasaidia wadau kuendelea kuimarisha mtaala huo. Huku Waziri Magoha akitoa hakikisho hilo, wadadisi wengi wa elimu wanahisi kwamba serikali na hasa wizara yake italazimika kueleza hata zaidi ni mbinu zipi zitatumika katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaopita mitihani wanaingia katika madarasa yanayofuata. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Naivasha.